Siku ya Jumatano tarehe 14 mwezi wa 9, Mheshimiwa Makamu wa Rais ataweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa chanzo cha maji Butimba. Ndugu waandishi wa habari, mradi huu mkubwa utazalisha lita milioni 48 kwa siku. Sasa hii lina umuhimu wa kipekee, kwani kwa sababu Mwanza, jiji la Mwanza na jiji la Mwanza na Ilemela kwa pamoja, tuna mahitaji ya lita milioni 160 za maji kwa siku. Mpaka sasa hivi mamlaka za maji husika zinazalisha lita milioni 90. Kwa hiyo tuna deficit ya kama lita kama milioni 70. Kwa hiyo hii uwekezaji huu unaofanywa Butimba kama bilioni 70 hivi utaleta bilioni maji lita milioni 48 zingine kwa wakazi wa mkoa wa jiji la Mwanza na maeneo ya jirani. Bado tutakuwa na upungufu wa lita kama milioni 25 hivi, 25, 22, 23, 25. Lakini nalo hilo ni jambo ambalo tumejielekeza kwa serikali na tayari maeneo na miradi husika ya nyongeza inaelekezwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba katika wakazi wa mkoa wa jiji la Mwanza wote wanapata maji. Napenda kusema wa jiji, lakini nikisema hata maeneo mengine nje ya jiji, Kisesa, Usagara ambayo tayari tunajua ni wilaya ya Misungwi na wilaya ya Magu respectively, wote watanufaika na miradi hii. Kwa hiyo tutakuwa pale Butimba inshallah siku hiyo tarehe 14 asubuhi kuzindua, kuweka jiwe la msingi katika mradi huo wa chanzo cha maji cha Butimba. Mradi huu unasimamiwa na MWAUWASA, Mamlaka ya Maji Safi na Mazingira ya Mwanza. Gharama yake ya mradi huu kama nilivyosema ni bilioni 69.3. Utekelezaji wake umefikia 40% na unatarajia kukamilika mwezi Machi mwakani 2023. Kwa hiyo hizo ndio taarifa za miradi ambayo Mheshimiwa Makamu wa Rais anakuja kutembelea. Lakini naomba pia nitumie fursa hii sana, ndugu zangu waandishi wa habari, muwahabarishe umma na watu wetu wa Mwanza wajitokeze kwa wingi sana katika maeneo hayo ambayo Mheshimiwa Makamu wa Rais atakuja kuzindua miradi hii. Moja kwanza kwa sababu ya kuunga mkono na kuonyesha shukrani yetu wakazi wa mkoa wa Mwanza kwa uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan katika sekta kama hizo tulisema za afya, za miundombinu, za maji, za elimu. Kwa hiyo ombi langu kwa wakazi wenzangu wa Mwanza ni kwamba tujitokeze kwa wingi kumpokea Makamu wa Rais katika maeneo hayo ambayo atapita kwa ajili ya kuzindua miradi hii. Naomba tujitokeze kwa wingi kwenye maeneo hayo kama tulivyosema, na ni imani yangu kwamba pia watu wakazi wenzangu watakuwa wamejipanga maeneo ya airport, Pasiansi, Rock City na maeneo mengine ambayo watafanya ziara, na matarajio yangu ni kwamba tutaonesha ukarimu na mapenzi yetu watu wa Mwanza kwa serikali yetu na kwa Mheshimiwa Rais wetu na makamu wa rais wake na waziri mkuu kwa kazi kubwa ambayo serikali hii inafanya katika kuboresha maisha ya wakazi wa jiji, lakini pia ya wakazi wa mkoa wa Mwanza.